Shangere mama motele aya mosere aya ngajamanu kaenga karisana muona siri.
Mpendwa na mfuatiliaji wa Kipalapala Seminari Online TV, na hivi tunapoelekea kilele cha miaka 100 ya kuanzishwa kwa seminari, hapa tutakusimulia matukio kadha wa kadha, hasa kuhusiana na historia ya sherehe za miembe. Sherehe hizi zilianza takriban miaka 50 iliyopita hapa katika seminari hii Kipalapala, ambapo waseminari walikutanika katika muembe na tuketi katika kivuli, ndiyo ilikuwa slogani, yaani falsafa ya wakati ule. Lakini basi walijadili mambo kadha wa kadha katika muembe, wakionyana na kukosoana katika malezi, hasa nyanja ya kimalezi, nyanja ya kiroho, nyanja ya kichumi. Walikosoana hayo yote, walielekezana, walisaidiana, na kwa kweli ilitokea mpaka siku ya Jumamosi, hasa ya mwisho wa mwezi, wakipewa chakula ele hivi, mboga mboga, wakapika na walikula kusherehekea, na hayo mambo yakazalisha sasa miembe ambazo hivi leo tunakwenda kukusimulia kwa kina, ambapo tutaanza na Baba Gambera msaidizi ambaye ndiye mlezi wa sherehe hizi za miembe mahali hapa Kipalapala, kwa sababu mwaka wa 4 huwa tunawahaga kwa njia hiyo ya miembe iliyoanza mwaka 1965, ambapo Gambera wakati ule wa shirika la wamisionari wa Afrika alianzisha, na kwa kweli ilizaa matunda mpaka hivi leo tunapozungumza miaka 50 iliyopita. Kukusimulia mimi naitwa Frateri Cletus Fidelis, na hivi tukamsikilize Baba Gambera msaidizi.
Sherehe hizi za miembe katika nyakati zetu ilikuwa ni nafasi nzuri kwa mafrateli, ilikuwa ni kwa nafasi kama ya kuagana vile, maana ilikuwa ni wakati wa kukaribia kipindi cha likizo. Na hivyo mafrateli tulikuwa tunafanya mahafali ya nje ya nafasi ya kuwajibika pamoja tukiwa nje katika miembe iliyoko kwenye eneo la Kipalapala la seminari yetu. Tunaweza tukaita kwamba ilikuwa ni aina fulani ya picnic hivi kwamba mafrateli na hapo watu wote hukaa pamoja katika kila mwembe, katika mgawanyiko wa miembe. Na hivyo wanapokaa pamoja kuna nafasi ya kuongea, kushirikishana mang'amuzi mbalimbali, kutafakari yale ambayo wameyatenda katika muhula mzima au kipindi cha mwaka. Na tunapokaribia mwisho wa mwaka wa masomo, basi wanakaa na kushirikishana hayo yote. Na wakati mwingine ilikuwa ni kuwa kipindi cha kuonyana. Labda frateli mmoja alikuwa na kitu fulani hakiendi vizuri kadiri ya malezi, basi tunakaa pamoja na walezi walikuwa wameruhusu ile nafasi ya kuwa na umakini wa mafrateli kupika chakula, kushirikishana mang'amuzi mbalimbali, vipaji mbalimbali na jinsi ya kufuata malezi na kutafakari kwamba mwisho wa kipindi cha masomo, mwaka wa masomo, kila mmoja afikie lengo lake, na kufikia lengo lake linaambatanishwa na kuwa na ule udugu, malezi ya nyakati zile, malezi ya kiutu, malezi ya kijamii na malezi ya kiroho, na ile nafasi yote ya waseminaristi kushiriki ile picnic ya nje, niite katika neno hilo. Na ilikuwa ni furaha sana, na tulikuwa tunawakaribisha hata wageni kutoka nje, ili furaha hiyo walikuwa wanakaribishwa kila mwembe, wanaketi, wanaweka mketi mahali fulani, na hatimaye wanapata chakula ambacho ilikuwa kimeandaliwa na mafrateli wenyewe. Katika maandalizi ya chakula au vyakula hivyo, kila frateli alionyesha kipaji cha kupika, wengine walipika vizuri, na kuna baadhi ya miembe watu walikuwa wanafika kwenye miembe hiyo kwa sababu ya kunywa supu nzuri iliyotengenezwa kwa usadifu mzuri na mafrateli. Hivyo ilikuwa ni kipindi cha furaha, ilikuwa ni kipindi cha shangwe, na hivyo kilituvuta ule undugu wa katika nafasi ya kanda mbalimbali tulipokuwa tumegawanywa katika miembe yetu, na shangwe hiyo iliendelea. Basi ilitupa nafasi ya kukumbuka hata tunapokwenda likizo tunakumbuka miembe yetu, na tunaporudi kutoka likizo miembe hiyo inatupa nafasi ya kuona sisi kweli ni wana Kipalapala na tunaendelea na malezi yetu ya wana Kipalapala. Basi hiyo nilikuwa ni kipindi hicho ambacho tumekuwa na furaha sana, na mara nyingi basi mafrateli walikuwa wakisubiri sana siku ya miembe kwa sababu ya furaha yake na kwa sababu ya upekee wake katika maisha ya kimalezi. Basi na walezi wetu tuliwakaribisha kwenye miembe, wanafanya kazi zao asubuhi, lakini mchana wanafika kwa ajili ya kupata supu, kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, na mlezi anaweza akakaribishwa kutoa neno na kushukuru kwa nafasi ya mafrateli katika mwembe husika. Basi hiyo ndio ilikuwa historia ya miembe kwa ufupi ambayo ninakumbuka kwa kipindi chetu, na ilitujenga na kutuimarisha na kutuweka katika umoja wa wanakipalapala. Katika hayo yote ndio maana tunasema miembe ni shangwe, miembe ni furaha, miembe ni kushiriki vipaji mbalimbali na kuonja ule umoja wa mafrateli wa Kipalapala Seminari. Asante.
Baba Andreas kwamba Gambera, msaidizi wa seminari yetu ya Kipalapala, ameeleza vema kabisa kwamba nyakati zao miembe ilienda vipi na ilifanyika vipi. Lakini wakati huu yeye ni mlezi hapa katika seminari yetu ya Kipalapala na ndiye msimamizi wa sherehe hizi za miembe. Anayo mengi pia ya kusimulia, ufanano hasa uko katika namna gani kati ya wakati ule akiwa mseminari na wakati huu akiwa msimamizi na mlezi wa sherehe hizi za miembe. Tumsikilize kwa wakati huu. Karibu.
Nikitazama kwa nyakati hizi, kwa vile nimerudi hapa Kipalapala nikiwa padri na mlezi na mwalimu, kila kipindi kina mambo yake. Kuna mabadiliko ya namna fulani kwenye kipindi hiki juu ya miembe na mazingira, ingawa makundi ya miembe ni yale yale katika miembe mbalimbali, lakini mabadiliko yapo. Kwa nyakati hizi wengi ndugu jamaa na marafiki wanafika kwenye mwembe, wengine kutoka nje ya Tabora, mikoa mbalimbali wanafika. Hivyo tayari hilo ni badiliko mojawapo kwamba wanakuwepo wageni wengi, na hivyo tunakuwa na nafasi ya maandalizi ya kupokea ndugu wengi. Kwa kipindi chetu ilikuwa ni ndugu wa karibu labda ndani ya Tabora au Tabora Manispaa na kijiji chetu cha Kipalapala. Lakini kwa kuwa na watu wengi, miembe imebadilika. Pia kuna michango ambayo mafrateli wanachanga, na katika michango hiyo ndio inayoboresha wakati huu sherehe za miembe na kualika watu wengi, maana yake ni mazingira yetu tunajipanga kwa namna yake. Kwa hiyo nikiwa mlezi sasa wa nafasi ya seminari hii ya Kipalapala, Makamu Gambera, sherehe zimekuwa bora zaidi. Zimeboreka kwa sababu ya mazingira, na hivyo tunakubaliana kuendana na mazingira, ingawa bado tunahitaji kuiweka sherehe ya miembe kuwa ni mali ya Kipalapala na si mali ya watu fulani, labda kundi fulani. Na hicho ndio kitu ambacho tunajitahidi kukiepuka, kwamba inamlenga mseminari, inamlenga frateri ajifunze mambo mbalimbali yale niliyoyasema, urafiki, furaha, udugu na kutafakari juu ya malezi. Na hivyo hata ndugu marafiki wakifika kwenye miembe wanaonja ile nafasi ya uwajibikaji kwa mafrateli. Kila frateli anayo kazi anayoifanya kwa vile. Kwa hivyo ndugu zetu wanaonja kwamba kwa kweli hii ni nafasi nzuri ya kuwashirikisha mafrateli. Ndipo tunaepuka kwamba kusiwe na kutekwa miembe na mtu yoyote kutoka nje, bali miembe ni mali ya mseminaristi mwenyewe, na sisi walezi tunashirikishwa, tunatoa ushauri mbalimbali kwamba hiki kimepungua kiongezwe, hiki kimezidi kipunguzwe, kwa ajili ya kuweka lile lengo kwamba tunahitaji wakae pamoja, watafakari juu ya mwaka wa masomo, kuwaaga kidato cha mwaka wa nne ambao wanaondoka na wale mwaka wa tatu ambao wanakwenda nafasi ya uchungaji majimboni na kwenye mashirika, wale wa mashirika. Hivyo ile furaha ya kuwaaga mwaka wa nne wanaomaliza na furaha ya wale wanaokwenda mwaka wa tatu uchungaji, ndio sasa inaunganisha ni mwembe wenyewe. Kwa hiyo furaha hiyo inabaki pale. Tunahitaji tubaki katika lengo la miembe, tubaki katika furaha ya miembe, tubaki katika shangwe ya miembe, ambapo kila mseminari anaweka kumbukumbu ya maisha yake. Nilipita Kipalapala, nilikumbuka miembe, nilionywa katika mwembe na nilikaa na mafrateli wenzangu katika mwembe wetu. Basi hayo ndio malengo ya nyakati hizi kama mlezi. Sherehe ni watu, na tunawakaribisha watu mbalimbali kutoka ndani ya Tabora na nje ya Tabora, ndugu jamaa na marafiki. Hiyo ndio nafasi ya mabadiliko ya miembe ya nyakati hizi. Na kwa sababu tunakwenda na mabadiliko, hatuwezi tukabaki kama katika ule uzamani, tunaingia katika usasa, lakini usasa ndani ya sheria na kanuni za malezi ya seminari yetu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.
Asante.
Wapendwa, katika mwendelezo wa shangwe hizi za miembe, na hapa tumekutana na mwakilishi kutoka Mwembe Bawa, na huyu ataelezea kwa nini unaitwa Mwembe Bawa na pengine wana mafrateri wangapi wanaopatikana katika mwembe huo. Frateri, karibu kwa kujitambulisha na kuelezea hasa mwembe wenu kwa nini unaitwa Mwembe Bawa. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Frateri Sadoti Ndimgwanko wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Asi, kwa nini mwembe wetu unaitwa Mwembe Bawa? Hii inatokana na neno ambalo tunaitumia kama kujitambulisha mafrateli wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Linaitwa Mwembe Bawa likimaanisha ndege wa bawa moja huruka pamoja kwa umoja. Kwa hiyo sisi kama mafrateli kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba tunajitambulisha kwa jina la Bawa. Kwa hiyo hata hapa Kipalapala Seminari tunajulikana kama mafrateli wa Bawa, maana yake mafrateli wanatokea Jimbo Katoliki la Bukoba. Basi kwa mwaka huu mafrateli wa Mwembe Bawa tupo jumla 8, ambao 7 tunatokea Jimbo Katoliki la Bukoba na mmoja wetu anatokea Jimbo Katoliki la Kabugai kule Rwanda. Kwa hiyo tuko pamoja naye na yeye anatambulika kama mwana mmoja wa Mwembe Bawa. Pia kwa mwaka huu anayehitimu tunaye frateri mmoja, Frateri Ivan Rugabera ambaye ni mzaliwa wa parokia ya Bukoba, kathedrali pale. Kwa hiyo ndio hayo kwa ufupi ndugu mtangazaji. Na pengine ninapenda kutoa shukurani kwa wote ambao wanatusaidia katika kufanikisha sherehe za Mwembe Bawa, na naendelea kuwakaribisha na wengine waunganike pamoja nasi. Asante sana ndugu mtangazaji. Wako waitu.
Asante.
Mimi naitwa Frateli Philemon Phineas Mshangi wa Jimbo Katoliki la Geita, ni mwenyekiti wa Mwembe MSMGB. Yaani Jimbo Kuu la Mwanza, Jimbo la Shinyanga, Jimbo la Musoma, Jimbo la Geita na Jimbo la Bunda. Tukiwa na idadi ya mafrateli 49, ndani mwao wakiwa frateli watatu wanaohitimu mwaka wa 4. Tunawashukuru wote waliotukarimu na kutuchangia kuweza kufanikisha sherehe za mwembe huu, na tunawakaribisha sana kwenye miembe hiyo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibuni sana, mwabeja sana.
Mimi ninaitwa Frater Linus Makasa kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Ni mmoja kati ya wanaumoja wanaounda Mwembe Mpambesu. Mpambesu ni jina linalotokana na neno la asili ya Kifipa, yani sehemu yenye mbegu bora. Mwanzo kabisa kabla ya kuwa Mpambesu ilikuwa inaitwa Mbesu. Mbesu ikiwa inajumuisha majimbo mawili, yani Mbeya na Sumbawanga. Mbesu ni neno pia lenye asili ya Kifipa linalomaanisha neno mbegu. Baadaye baada ya kuongezeka jimbo la Mpanda mwaka 2000, ndipo waanzilishi wetu wakaunganisha neno likaitwa Mpambesu. Hivyo Mpambesu, wapendwa watazamaji, ni neno linaloashiria au linalomaanisha sehemu yenye mbegu bora. Mwembe wetu huu Mpambesu una jumla ya mafrateri 37. Mafrate wanaomaliza ni mafrate 6. Mwembe Mpambesu unaundwa kwa sasa na majimbo kadhaa kama ifuatavyo: Jimbo la Sumbawanga, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Jimbo la Mpanda, Jimbo la Iringa, Jimbo la Mafinga, Jimbo la Mbinga, Jimbo la Tunduru Masasi na Jimbo la Lindi. Hayo ndiyo majimbo yanayounda umoja wa wanamwembe Mpambesu. Pia ndugu zangu, ningependa kuwashukuru Wafadhili wote ambao wameufadhili Mwembe Mpambesu tunasema asante sana, sante kalesa, karibuni tusipushe kalesa.
Kwa majina anaitwa Frateli Filipo Steven Mlilo wa Jimbo Katoliki la Kahama. Mwembe Muungano ambao ndio mwembe wetu una jumla ya majimbo manne, yaani Jimbo Katoliki la Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Jimbo Katoliki la Kahama pamoja na Jimbo la Kondoa. Katika mwembe wetu tuna jumla ya mafrateli 29 ambao kati yao wawili ndio wanamaliza masomo yao ya teolojia, yaani Frateli Joseph Ibrahim pamoja na Frateli Peter Agustino. Tunawashukuru sana wale wote ambao wametusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa hali na mali, kwa sadaka zao na michango yao. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana katika shangwe hizo siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 5, siku ya Jumamosi. Asanteni sana na karibuni sana.
Kwa majina ninaitwa Frateli Odilo Christopher Bariki, mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Kayanga, ni mwana Mwembe Mkorosho, katibu wa Mwembe. Mwembe wetu Mkorosho unaundwa na mafrateli 27 na kati ya hao wahitimu watakuwa ni mafrateli 6. Mwembe wetu unaitwa Mwembe Mkorosho kwa sababu hapo mwanzo kipindi unaanza wanamwembe walikuwa wanakutana chini ya mti wa mkorosho ambao ndio ulikuwa unatumika kama eneo lao la kukutania, ndio maana ukaitwa Mwembe Mkorosho. Mwembe huu unaundwa na majimbo matatu: Jimbo Katoliki la Kigoma, Jimbo Katoliki la Kayanga na Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tunawashukuru wote waliotoa ukarimu wao kwa hali na mali ili kufanikisha shughuli yetu itakayofanyika hapo kesho kutwa. Karibuni sana, mwakora muno, munyegere muno.
Kwa majina ninaitwa Frateli Godfrey John Karata kutoka Jimbo Katoliki Ifakara. Mwembe Mashariki unaundwa na majimbo takribani 7. Tukianza na jimbo la Dar es Salaam, Morogoro, Ifakara, Mahenge, Same, Tanga pamoja na Zanzibar. Mwembe huu pia unaundwa na mafrateli takribani 50. Na kati ya hao mafrateli 50, mafrateli 4 ndio ambao wanahitimu masomo yao ya teolojia na ndio ambao basi tunawaaga kwa sherehe hizi. Kwa hiyo kumbe tunawakaribisha wale wote ambao wamejiandaa kufika kwetu au kutujia washiriki pamoja nasi, na tunawashukuru pia hata kwa michango ambayo wametusaidia, wametoa kwa ajili ya sherehe hii. Kwa hiyo kumbe karibuni sana na Mungu atubariki sote.
Kwa majina naitwa Frateli Marceli Lada Pao kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu. Mwembe Simba ni mwembe ambao unajumuisha jumla ya majimbo matatu, nayo ni Jimbo Katoliki la Singida, Jimbo Katoliki la Mbulu na Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Jumla ya mafrateli ambao tupo nao katika Mwembe Simba ni mafrateli takriban 54, kati yao 11 ndio tunaowaaga kwa masomo yao ya teolojia ambao wanahitimu. Katika shamra shamra hizi basi tunaendelea kuwashukuru kabisa kwa namna ya pekee wale wote ambao wametuchangia katika kufanikisha zoezi hili. Na hivyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote kabisa kwa moyo mkunjufu. Asanteni sana, Mungu awabariki, karibuni sana. Na mamiselo ale Mungu nusuri doare.
Kwa majina ninaitwa Frate Thomas Ambrose Tumaini na ni mwakilishi kutoka Mwembe Kaskazini. Mwembe Kaskazini unaundwa na Jimbo Katoliki Moshi pamoja na wanashirika wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu ALSP OSS. Mwembe Kaskazini una jumla ya mafrateri 37 na kati ya hao mafrateri 7 ndio wahitimu. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao wamefanikisha sherehe hizi za miembe kwa hali na mali. Tunawakaribisha pia wote wana Mwembe, ndugu jamaa na marafiki, wana Jimbo Katoliki Moshi na wana OSS katika sherehe hizi za miembe. Karibuni sana.
Wapendwa, katika mwendelezo wa shangwe hizi, na hapa tumepata mwakilishi kutoka mjini ambaye yeye mara kwa mara amekuwa akishiriki nasi katika sherehe hizi za miembe. Nampa nafasi hii, atajitambulisha yeye ni nani na huwa anashiriki mwembe upi, na furaha hizi za Kipalapala huwa anazifurahia kwa namna gani. Mama, karibu, utajitambulisha na pengine utawaeleza watazamaji wewe unashiriki katika miembe hii ukitokea mwembe gani. Karibu.
Asante Frateli. Kwa majina naitwa Jeni Ndalifashe, ninatokea Tabora Kanyenye. Mimi huwa ni mshiriki wa Mwembe Mkorosho. Mwembe Mkorosho nimeshiriki tangu mwaka 2021. Kwa kweli mimi binafsi na familia yangu huwa tunafurahi sana tukija kwenye mwembe. Waumini wenzangu, wasiokuwa waumini, jamani, Kipalapala kuna raha. Mimi nawakaribisha tuje tushiriki, tuwaage vijana wetu wanapomaliza. Kwa sababu huku wakituona sisi na wao pia wanafarijika. Kama sisi wazazi, naomba tuwaunge mkono pale tunapokuwa tunafatwa, naomba tushirikiane pamoja tuweze kufanikisha jambo hili. Na pia nafurahi hasa pale napokuja na watoto wangu, kwanza wao wanafurahi sana. Watoto ukiwaleta huku kwanza wanajifunza kutokana na yale mambo wanayoyaona, unamwambia kabisa kwamba unaona ukija huku, yani ukitaka kuwa padri lazima uje huku. Kwa hiyo ina maana wao wanapenda kila mwaka ukiwaambia tunaenda kule Kipalapala, wanaona kabisa kwamba kama wanachelewa hiyo siku ili waweze kuja kufurahi. Hivyo basi waumini wenzangu, huku kuna kila kitu. Huwa tunashiriki, tunapika kwa pamoja, tunakula kwa pamoja, tunakunywa vinywaji kwa pamoja, tunasherehekea kwa pamoja. Hivyo basi mimi huwa nafurahi pale ninapoona mafrateli, mapadri, masista wakicheza ngoma za nyumbani. Hivyo muumini mwenzangu, utakapofuatwa mwakani, naomba ushiriki ili uje kufurahi pamoja na familia yako. Karibuni sana sana sana. Asanteni, nawatakia sherehe.
Wapendwa, tumepata bahati pia ya kuongea na sister ambaye naye amekuwa mshiriki wa sherehe hizi za miembe tangu kale miaka ya 2000 hivi, naye anayo ya kusimulia na pengine kuzungumza dhidi ya vijana tunaowaaga katika sherehe hizi. Sister, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Sister Julia Mayanka, ni sista wa shirika la Mabinti wa Maria hapa Tabora. Ninafanya huduma zangu hapa seminari, huduma za kutoa first aid. Kwa hiyo nimekuwa hapa kwa miaka ya nyuma kidogo, na sherehe hizi za miembe ni sherehe kubwa sana. Ni sherehe kubwa ambazo huwa tunashiriki mafrateri, mapadi, masista wa wote tulioko katika mzunguko huu hapa Kipalapala, marafiki, wafanyakazi na hata watu kutoka mikoani wakiwemo hapa Tabora na mikoa mingine huwa wanashiriki sherehe hizi. Kwa kweli ni sherehe kubwa ambazo huwa zinatupa furaha, kwa sababu katika sherehe hizi tunawapongeza na kuwaaga wale mafrateri ambao wamehitimu malezi na masomo yao kwa miaka 4 hapa Kipalapala. Hivyo wanapoenda katika utume mwingine tunafurahi pamoja nao. Tunawasherekea, tunacheza nao, tunakula, tunakunywa. Basi inakuwa ni ukumbusho mzuri. Nawakaribisha watu wote mnaonisikiliza, karibuni sana katika sherehe za miembe mwaka huu wa 2024. Nafikiri zitakuwa kubwa zaidi na zitapendeza zaidi hata kuliko miaka mingine iliyopita. Karibuni sana.
Kwa nafasi nyingine tumeweza kupata mfanyakazi ambaye amefanya kazi hapa muda mrefu, naye ana nafasi ya kusimulia hasa sherehe hizi za miembe. Dada Vero, karibu, utajitambulisha na pengine furaha hii ya miembe wewe umeishiriki kwa namna gani? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Veronica Masunga, nimetokea jimbo la Shinyanga. Miembe naifahamu kama miembe ni sherehe ya kuaga mwaka wa nne, wanaohitimu mwaka wa nne. Na pia hii sherehe ya miembe wanakuwepo mapadri, masista na mafrateli pia na wafanyakazi wa kike na wa kiume na wageni walioalikwa kutoka sehemu mbalimbali. Na pia tunawakaribisha wote kujumuika pamoja nasi kwenye hii sherehe ya miembe. Tunawakaribisha sana, karibuni.
Kwa majina naitwa Bartolomeo Charles Mawondo, mkazi wa Kipalapala, mfanyakazi wa seminari kuu Kipalapala. Nashukuru kwa kukaribishwa kwenye sherehe ya miembe ambayo naifahamu kwa muda mrefu sana, ikiwa inaendelea kutoa mapadri.
Nashukuru kwa maongezi kama haya ni mazuri, ila nashukuru kwa sherehe hii ya miembe nimekaribishwa, ila sherehe inaenda vizuri. Nashukuru mapadri, masista kwa hii sherehe na mafurate wanaomaliza tunawashukuru, na wao wanaokuja tunawakaribisha. Naombeni ndugu zangu mkaribie kwenye hii miembe.
Ikitokea katika namna ya kuketi kwenye kivuli, ikapatikana sherehe za miembe ambazo hasa hivi leo zinaenda kuadhimishwa katika eneo hili la Kipalapala. Basi tupende kuwashukuru wale wote walioshiriki nasi katika kuisimulia hii historia ya miembe na kuielezea shangwe nzima ya miembe hii. Sisi kwa kweli tunawashukuru sana wale wote ambao wameshiriki nasi. Lakini tukielekea kilele cha jubilei ya miaka 100 hapa Kipalapala kama kitaru cha malezi, tunapenda kuwaalika watu wote hasa kushiriki katika jubilei hii ambayo hakika kilele chake ni hapo mwakani mwezi wa 10. Na ili tuweze kufurahi pamoja katika kilele hiki cha jubilei, tunawaalika basi muweze kutuchangia hasa kufanikisha sherehe hizi kwa namba za akaunti ya benki na pengine namba za simu zinazopita hapo chini ya ukurasa wetu. Mungu awabariki na tunawakaribisha sana. Karibu sana.